Refresh.
It's another fresh Friday kwenye Refresh ya Wasafi TV and it's Spa Day with Monalisa. Big shout outs to Kara Store kwa kuweza kunipendezesha. Make sure you follow her Instagram page at Kara Store ili kuweza kupata mitupio mikali, but also more details kuhusiana na Kara Store wanapopatikana, location, namba ya simu zote unaweza kupata kwenye Instagram bio yake at Kara Store, so make sure you follow. Plus credits to Best Western CBD Hotel kwa location nzuri. Now here we go.
Mona Lisa! Hey!
Hi girl.
Nimekusaka mpaka nimekupata.
Usiniambie umetokea wapi?
Ndo, let me give you a hug kwanza.
Oh.
Hi.
Hi.
Shikamoo Mona.
Marahaba mzima.
Mzima?
Sijakuona siku nyingi.
I know.
Nakuona tu siku hizi kwenye vioo tu.
Acha tunapambana tuwe kama kina nyie.
Hatari. Yeah, ni vizuri.
Nimekusaka mpaka nimekupata leo spa. Naomba tuje tuzungumze vizuri.
Kumbe na wewe una ndo mambo yako haya.
Mara moja moja. Sinajua tena. Life sometimes you just need to spoil yourself mara chache chache, unajua tunapambana sana.
Na ni kweli. Ni kweli kabisa.
Refresh.
Anasema uko very tight.
Yeah, nafanya kazi sana afu sipumziki. Oh.
How many times do you get massage?
My friend, mara ya mwisho per month?
Per week, per month?
Ah, mara ya mwisho nimefanya sijui ni mwezi wa tano.
Mwaka jana.
Mwaka jana, imagine.
Oh no.
I don't have time.
Oh really? Kwa sababu una kazi zako pia.
Mm.
Lakini you're really doing a good job, I say.
Nakimbiza sana.
Unapambana sana.
Yeah, lazima nipambane. Unafanya mchezo, watoto wanakusubiri nyumbani.
I know.
Utafanyaje? Lazima upambane.
Hivi Monalisa anajali urembo wake for, yani kwa kiasi gani?
Ah, not much.
Not much. Wewe sio mtu wa urembo sana.
Kwa mimi sio mtu wa urembo sana. Yaani mimi kusema kweli, kwanza ni mvivu kwenye masuala ya urembo. Ndio maana natumia mambo yangu ya asili asili, nimemaliza nishapaka mafuta yangu, nimelala, nimeamka, nimeondoka. Yaani sijui muda uniambie sijui nifanye hivi, nifanye hivi. Ah,
Unaona kama unachanganywa tu, mnanivuruga.
kabisa.
Hivi unaongeleaje wanawake ambao wanajichubua? Umeongelea hapo unatumia sana vitu vya asili, lakini sasa hivi inaonekana wanawake wengi siku hizi wanapenda sana ngozi nyeupe.
Mm.
Kwa hiyo yani kujichubua kwa wingi. Hata juzi tulifanya interview ya Refresh na Ambalulu.
Mm.
Akasema kabisa kwamba anapenda rangi nyeupe, anataka kuwa kama Sarah wa Harmonize.
Wow. Yeah, kila mtu na vile anavyopenda, huwezi kumbadilisha mtu mawazo yake.
Ila wewe, what do you think?
Siwezi kusema ni mbaya, lakini kwangu mimi I prefer kuwa hivi natural, ambapo Mungu ameniweka hivyo hivyo.
Natural. Yeah.
Kwa sababu kwanza naona ni gharama kwanza kutumia mavitu, alafu mavitu mengine pia sio mazuri kwa afya yetu, ma side effects na nini.
Yeah.
Kwa hiyo no, kwangu mimi hapana, na hata ningewa advise mabinti waachane na just be who you are, yani appreciate urembo wako ulivyo.
Unaona no. Yeah. Yeah. Black is beauty, they say.
Of course it is. It is.
Yes.
Kuna wanawake wengine weusi, yani mi saa nyingine najionaga mweusi, lakini nikionaga weusi wenzangu nasema I say, kumbe mimi nang'aa. Kuna watu ni weusi, lakini weusi wao yani wewe mwenyewe unasikia raha, yani wanapendeza.
Plan zako za kutoka international as Monalisa, you've been in the industry kwa muda mrefu sana and umefanikiwa kufanya kazi mpaka na wasanii wa Nigeria.
Mm. Mm.
Vipi kwa nje ya Africa?
Nje ya Afrika sija kusema kweli sijakaa kuwaza sana yani kutoka, lakini nawaza sana kufanya kazi hapa hapa ambazo zenyewe zitatutambulisha zaidi nje. Kwa hiyo natamani sana nifanye kazi ambayo itaenda mbali, itafika mbali nje ya mipaka yetu. Hiyo ndio ndoto yangu. Na appreciate sana kitu ambacho amefanya Genevieve Nnaji.
Ya filamu yake ambayo imeingia Netflix.
Netflix, yeah.
Yeah, it is a good movie. Ametuwakilisha Afrika vizuri. Kwa hiyo nataka kufanya vitu kama vile.
Vizuri.
Unajua tusikimbilie tu mbali hapa nyumbani kwenye bado hatujafanya vitu vikubwa.
Kama hizo, yeah. Hatujamaliza, exactly.
Yeah, kwa hiyo kifanya kazi moja hivi matata ijulikane, itakuwa ndoto yangu imetimia kwa kweli.
Yes. Unajua kwa sehemu kama Hollywood, yeah? Kuingiza sauti like kama kutafsiri ni tunaona watu wengi wanafanya kwenye animations, kwenye nini.
Mm, mm, mm,
Wewe ni moja kati ya wasanii na waigizaji ambao mmefanya kitu kama hicho kwa Tanzania.
mm.
Imebadilisha, let's say, au imekupa mtazamo gani kwenye sanaa ya Tanzania?
Well, dubbing naona watu wengi sana wanailalamikia, wanasema inarudisha nyuma tasnia ya filamu ya Bongo, oh, watu waangalii tena na nini na nini, lakini wanasahau kwamba kwanza watu wengi wamepata ajira kupitia vitu ambavyo tunafanya.
Ya filamu ya Bongo, yeah.
Wasanii wengi sana wanafanya dubbing sasa hivi, wanaingiza sauti, wanapata chakula cha kila siku, lakini pia ni kitu ambacho sio Tanzania tumeanza, kama ulivyosema, kinafanyika bara la Europe, wanatafsiri kwa lugha zao wenyewe.
Dubbing. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kipo, yani kitu kipo na ni moja ya sanaa pia. Kwa hiyo kwangu mimi nilivyopata hiyo nafasi sikuiachia, kwa sababu kwanza mimi kama msanii nafanya kazi yoyote ile ya sanaa ambayo inakuja mbele yangu.
Ni kitu gani ambacho kitamfanya Monalisa atake mwanae ajoin entertainment industry?
Hatake, atake au asitake.
Atake. Utake. You know, you have been kwenye industry.
Mimi I've been in the industry for too long kiukweli.
Your mom has been kwenye industry. Kwa hiyo yani it's like iko kwenye bond ya family, the generation.
Mm, mm,
Unajua we had Mama Natasha, then Monalisa. Probably watu wanatarajia we'll have Sonia.
mm. Kwa kweli mimi sitaki kumchagulia what to do. Mimi namuongoza tu, lakini nataka asome mpaka aseme wa bwana mi mama basi. Lakini kuingia simu encourage sana, though namsupport kwa kile ambacho anapenda kukifanya. Sonia anapenda sana kuimba na nilivyogundua nikamsaidia kumpeleka kwa vocal coach ambaye anamtrain sauti yake, na nikampa pia mwalimu wa piano, kwa hiyo anaweza kucheza piano.
Oh.
Yeah, kwa hiyo yani namsupport kwa kile ambacho, kwa sababu naamini talent mimi ndo imenikuza, imenifikisha hapa, ni maisha yangu.
Interesting. Ambacho anakipenda.
Kwa hiyo naamini kwenye kukuza vipaji vya watoto.
Yeah.
Kwa hiyo sitaki kumlazimisha kumwambia ingia au nini, ni yeye mwenyewe atakapofika umri wake atachagua what to do, lakini mimi nitamwelekeza kwa sababu nimekuwa ninajua kipi kibaya, kipi kizuri, njia gani ya kupitia.
Yes.
Nitamwelekeza, lakini ningependa nimwone anasoma zaidi.
Yes, obviously hiyo ni ndoto ya mzazi yoyote, you know. Lakini aside from kusema, we know kuna talent kama hizo ambazo naongea.
Mm.
So Sonia anaimba. Yes, na anaimba vizuri sana.
Mm.
Kuna this clip niliiona kwake akiwa anaimba and that was so nice.
Silalamiki na wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo.
Refresh.
Unakumbuka nini kwenye filamu ya Girlfriend? Ile filamu ilikuwa ina maana gani kwako?
Oh, girlfriend, girlfriend. 2002, 2003, 15 years ago.
Yeah.
Nakumbuka Sultan Tamba na George Tyson wakasema let's try kufanya filamu tuone itakuwaje. So walikuwa wanaandika nyumbani kwangu pale sitting room, dining room, wanakaa wanaandika. So idea ikawa muziki na maisha. Okay, so watacheza nani? Kipindi kile TID ndo mnyama, yani mnyama kwelikweli yani.
Ndo mnya. Yeah. Kaka tatu simuite mnyama.
Eh?
Kasema hataki kuitwa mnyama.
Hataki aitwe mnyama, anataka aitwe nani?
TID ana majina mengi, si unajua?
Okay, basi kipindi kile alikuwa anaitwa Top Inda.
Yeah, Top in da. Yes, pia hiyo kalikubali.
Ehe, Top Inda ndo mwenyewe yani kipindi kile. Kwa hiyo wakafikiria okay, wakaja na hilo wazo, tukaanza mazoezi. Kiukweli wakati tunaanza tulikuwa tu tunajua tu tunafanya fanya tu yani filamu, yani tunajaribu tu, hatukujua hata kama itakuja kuwa filamu kubwa I say.
Imagine.
Lakini siku zilivyokuwa zinaenda, oh my God.
Wonders.
Wow, yani ukipita Kariakoo, yani matangazo ya Girlfriend all over, yani ay, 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 ay. Kusema kweli Girlfriend ukiniuliza, pamoja na kwamba nimefanya kazi nyingi, lakini nitakwambia Girlfriend ndo movie yangu bora kuwahi kutokea.
All the time.
Yeah.
Yeah?
Kwa sababu kwanza ni filamu yangu ya kwanza, ni filamu ambayo imenitambulisha na ni filamu ambayo mpaka sasa hivi baada ya miaka yote hiyo ukimuuliza mtu unafahamu Monalisa, atakwambia ah, Monalisa yule wa Girlfriend. Kwa hiyo ni filamu ambayo haijafutika mawazoni kwa watu.
TID kasema anairudia lakini. Yes, kasema anafanya mwendelezo actually, sio kuirudia, anafanya mwendelezo wake.
Sawa.
Wewe umeparticipate vikubwa sana kwenye Girlfriend ile ya kwanza. Unahisi hii ya pili itakuwa na ukubwa ule kama uliokuwa kwenye ile ya kwanza?
Sijui sasa mipango yake yeye, kwa sababu hata na sisi mimi pamoja na Tamba tulikuwa tuna plan pia kufanya Girlfriend Part 2.
For real?
Yes. Na sasa sijui yeye yani anawazaje, lakini
But kama wewe una plan ya kufanya hiyo plan bado ipo?
of course ipo.
Yes, kama wewe una plan ya kuiendeleza kufanya ya part 2, naye pia ana plan hiyo, I feel like you guys labda mngeshare idea and mngetengeneza labda kitu kizuri.
Ndo mimi nasikia hiyo kutoka kwako sasa hivi.
You mean hakukuja kutaarifu?
Hapana, mi ndo nasikia kutoka kwako sasa hivi, na kuna miaka kama mitatu minne back tushai kukutana na akaniambia kwa nini tusifanye, nikamwambia yeah, mi tuna plan kufanya, tuna plan kuifanya, kwa hiyo tutawasiliana, lakini hatukuwahi kuwasiliana tena. Kwa hiyo mi sina mawasiliano naye. Yes.
Na you guys mlivyokuwa na plan hiyo ya kufanya hamkufikiria like kumshirikisha TID?
Kwa kuanza, of course tungewashirikisha wote ambao wameshiriki, wote tungewashirikisha, lakini plani yetu ilikuwa ni pengine ni tofauti, yani na hiyo watu wanavyowaza mwendelezo wa part 2 jinsi itakavyokuwa, yani si ilikuwa ni tofauti kabisa.
Isingekuwa kama ile ya kwanza?
No.
Okay, now that nimekwambia kwamba TID ana plan ya kuja na Girlfriend 2 au mwendelezo, is that plan ya kwako ya kuja na part 2 bado ipo?
Of course, kwa sababu mimi niko na Tamba na nadiriki kusema kwamba Tamba pamoja na Tyson ndio waliofanya hiyo filamu. Kwa hiyo wana haki ya kusema nini kifanyike kuhusiana na hiyo filamu.
Hiyo filamu.
Yeah, kwa hiyo ndo maana nimesema mtu mwingine mimi sijui plan zake yeye kama yeye sijui.
Okay. Kwenye bio yako pale Instagram kuna kitu kinaitwa, kuna kitu pale Act with Monalisa. Talk to me about it.
Oh, Act with Monalisa ni program ambayo nimeianzisha mwaka jana kwa ajili ya kusaidia mabinti ambao wana ndoto za kuwa waigizaji na pengine waje kuwa kama Monalisa au zaidi ya Monalisa. Kwa hiyo nikafikiria hivi leo nipo nimekaa kwenye industry for more than 18 years, 19 years. Alafu una nini cha kuongea yani baada ya hapo, yani au hata kama siku sipo, una nini cha kuongea kwangu? Yani kwamba tu okay, Monalisa alikuwa msanii mzuri, alikuwepo, aliigiza Girlfriend, that's it.
That's it?
No.
Yeah.
Nataka niache legacy. Nataka niache kitu, alama fulani kwenye jamii yangu. Nitafanya nini? Nikafikiria nije na wazo la kugusa maisha ya watu mmoja mmoja au wengi kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema nitafanya nini? Kitu ambacho nakiweza, ni kitu ambacho na experience nacho, ni kuigiza. Na kuna vijana wengi ambao hawana uwezo na wangependa kuigiza.
Kuigiza, yes.
So kwa nini nisianzishe darasa la kuigiza for free?
Yeah.
Basi nikaanzisha Act with Monalisa na kweli nikapata mabinti wengi mno. Mpaka nikasema sasa mimi nitafanya nini hawa jamani? I'm doing this for free, nobody's paying me. Na wala sina sponsors wa kusema hey Monalisa chukua hizi hela ufanye.
Yeah. Wait, ni darasa ya kufundisha, like unawafundisha or like training them?
Of course. Yes, I'm training them kuwa waigizaji, lakini na train kwamba ukiwa mwigizaji utakutana na vitu kama hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Tunataka tuwe na kizazi ambacho kinajielewa, sio wale wa kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Itakuwa yeah. Mm.
Ya, ukitoka Act with Monalisa, yani unabeba jina la Monalisa, hatutaki kusikia vitu vya ajabu ajabu fulani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tuna train vitu vingi, sio tu kuigiza peke yake, yani full package.
So far umezungumza hapo kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo unawafundisha ni the way ya kuja kuwa watu bora kwenye tasnia, you understand, na sio watu ambao wanafanya fanya mambo ya ajabu. Hapo hapo kwenye mambo ya ajabu, wewe sio mtu wa kiki. Ni swali.
Mi sio mtu wa kike
Wewe sio mtu wa kiki kabisa na wala haufagilii maswala ya kiki.
kabisa.
Yeah. How do you uwaga ukikaa mwenyewe umeshika simu yako, unaona watu ambao wanafanya kiki, wasanii wenzako ambao mpo wote kwenye tasnia, probably inaweza ikawa ya uigizaji au ikawa ya muziki, lakini yote ni entertainment, si ndio? Umekaa nyumbani unaona vitu kama hivyo vinaendelea. I'm very sure kuna ile kitu ambao unakuwa unajifeel ukiwa kama ni miongoni mwao, 'cause industry ni kama ni kitu kimoja, you understand? Huwa una feel vipi? I need that feeling ambao waga unajihisi.
The feeling mi huwa nacheka tu kiukweli, yani kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu awe unavyotaka wewe.
Mm.
Na kila mtu ana mbinu yake ya kutaka kutoka au kutafuta jina.
Mm.
Sisemi kama kiki ni mbaya na wala sisemi kama kiki ni nzuri.
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe tu unataka hiyo kiki kufanyie nini?
Yeah.
Kuna watu wametoka na kiki na wamefaidika na wameendelea.
Mm-hmm.
Lakini je, hiyo kiki baada ya hapo inakupeleka wapi?
Wapi?
Una plan kuwa nani?
Mm-hmm.
Una plan jamii ikuchukulie vipi?
Mm.
Kwa hiyo ukitaka ikuchukulie hivyo unavyotaka, well and good, endelea na kiki yako.
I know.
Kwa hiyo mi huwa nacheka tu, natazama afu napita.
Mamako hajawahi kukupiga hata siku moja.
Hata siku moja.
Vipi wewe Sonia?
Mimi nakung'uta.
Aya.
Kwa sababu usipowapiga, kwani tuko Marekani hapa na Europe huko ndo wapigaji watoto.
Eti mbona mamako hukupiga?
Hajanipiga kwa sababu mimi sikuwa mtoto mtundu wala sikuwa namkera.
Mm.
Yeah, lakini alikuwa ana adhabu zake.
Wakati ulikuwa unakula mabungo, unakula matembele.
Sasa kula mabungo sio kumkera yeye, ni kujikera mimi mwenyewe nakula mabungo na meza.
Mm.
Kusema kweli kupiga kama kupiga no, mimi sipigi. Lakini mdomo wangu tu ni zaidi ya kupiga. Nadhani unajua mdomo wa Mzaramo. Nikianza kuongea wenyewe wanajua he, mama leo anaongea.
Ndio.
Na kuwafinya si kuwafanya nini? Ah, sana tu.
Hizo unafanya kina Kenzo.
Yaani mimi sipendagi mtoto mwenye tabia mbovu hapana. Kenzo mwenyewe anajua nakula mbata za nguvu. Sitaki utani. Kwa hiyo nikianza sauti tu ikisema what? Nyamaza mama, sorry. Ah, na sawa. Hapo tunaendana sawa.
Mm-hmm.
Sikiza ile nakwambia. Nakupa mwezi huu tu. Kama unashindwa kutafuta kazi nyingine, mimi naondoka naenda kwetu. Nimechoka.
Najua jinsi gani umekasirika kutokana na hali ya kifedha inayonikabili sasa hivi. Eh? Naomba nipe muda.
Refresh.
Let's talk about the big day coming. Mm? Ni African
African Women Arts and Film Festival.
Women Arts Festival. African Women Arts and Film Festival, si ndio? Ambayo kifupi yake Our Fest.
Our Fest.
Nice.
Simba.
Mimi I'm happy for you kwa sababu una make moves. You know, hakuna kitu kizuri kama mtu kufanya kitu, kutoboa, alafu ku make way, yani unatengeneza njia kwa watu wengine. Do you understand? Sasa ndo kitu ambacho unakifanya. You've been in the industry kwa muda mrefu, umefanya vitu vingi, and Sasa hivi unachofanya, you're picking up watu wengine, unawasaidia kupitia hiyo Act by Monalisa, and now kuna hiyo Our Fest ambayo inakuja, which is a very good thing kwa ajili ya wanawake.
Our Fest ni tamasha la sanaa la wanawake, sanaa na filamu la wanawake wa Afrika ambalo kwa mara ya kwanza litafanyika hapa Dar es Salaam, Tanzania kuanzia tarehe 29, 30 na 31 March. Kwa hiyo tunafunga mwezi wetu wa wanawake, maana ni shamra shamra za wanawake zimeanza toka mwanzo wa March. Kwa hiyo tunamaliza mwezi kwa namna hiyo. Ni tamasha la siku 3 kama nilivyosema, na kutakuwa na matukio tofauti tofauti. Tarehe 29 tunaanza kwa kufungua tamasha na kuonesha filamu za Afrika ambazo zimetengenezwa na wanawake au kuwa directed na wanawake. Na tumepata filamu nyingi sana kutoka mataifa mbalimbali Afrika, Nigeria, Ghana, Uganda, Kenya, Tanzania, sehemu zote, Egypt na sehemu zingine. Kwa hiyo tunashukuru sana kupata hiyo nafasi, na mgeni rasmi wa uzinduzi atakuwa dada yetu Mheshimiwa Juliana Shonza,
Naibu waziri.
naibu waziri. Tarehe 30 na 31 sasa tutakuwa kijiji cha makumbusho pale Kijitonyama, ambapo itakuwa ni maonesho ya wazi. Wanawake wote ambao wapo kwenye sanaa wanatengeneza bidhaa za sanaa wataonyesha, ambao tayari wamechukua mabanda, kuna watu tayari wamechukua mabanda wataonyesha. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Sasa hapa tunawakaribisha watu wote mpaka wanaume.
Mpaka wanaume.
Waje waangalie kazi zetu.
What we could do. Hey.
Waangalie kazi zetu, wanunue pia, tunahitaji wanunue bidhaa zetu.
Strong women. Yes.
Kwa hiyo itakuwa ni siku ya familia, waje pia na watoto, kuna vyakula, nyama choma na nini pale. Kwa hiyo itakuwa siku fulani hivi ya raha fulani hivi. Kwa hiyo ni tarehe 30 na tarehe 31.
Yeah.
Na hiyo tarehe 31 usiku sasa tunahitimisha tamasha letu kwa usiku wa tuzo.
Okay.
Tutatoa tuzo, tuta appreciate, tuta celebrate wanawake ambao tunaamini wamefanya kitu fulani kwa jamii yetu, lakini pia wametuempower na sisi wengine kufanya kile ambacho wanafanya au zaidi ya kile ambacho wanakifanya.
The main day. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye tamasha lolote la filamu kunakuwa na tuzo mwisho wa siku. Kwa hiyo kutakuwa na tuzo ambazo zimebase kwenye zile filamu ambazo zimeshirikishwa kwenye hilo tamasha, lakini kuna vipengele kadhaa ambavyo tayari nimeviweka kwenye Instagram page yangu na watu wameviitikia hatari, na mwisho wa wiki hii tutatoa nominations.
Ilikukata kukosa tuzo ya sinema zetu?
Hapana, hata kidogo. Kwa sababu kwanza mimi ni mshindi. Siku zote I believe mimi ni mshindi. Na pale penyewe tu kufika kwenye nominees tayari nilikuwa ni mshindi, na wote ambao walikuwa pamoja nami wote ni washindi, ila tu inategemea siku hiyo atashinda nani.
Nani? Exactly.
Ameshinda Kamwene, so kwa nini unune yani?
Yeah.
Kwani nini yani?
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi I was happy kwa sababu niliingia mshindi na nilitoka mshindi vile vile, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ni mshindi.
Yeah. Exactly. Ni mshindi because
Yes, kwa hiyo mimi haijanikera, haijanifanya nini. No.
watu wengi wamezungumzia sana sinema zetu tuzo za mwaka huu, and comments nyingi zilikuwa negative, I'm sorry to say so. Comments nyingi zilikuwa negative, watu wakipingana kwanza na matokeo, labda the whole thing ilivyokuwa and stuff like that. Comments ziko mbalimbali, you understand? Kila mtu anatoa comment yake kupitia na kitu chake labda alichokiona. I want to hear from you kama mwigizaji. You've been there mwaka jana wakati zinaanza,
No. Wakati zinaanza, yeah, nilikuwa.
yeah, na mwaka huu ikiwa kama msimu wa pili. What's your comment?
Well, what do you want me to say?
I want you to say
Okay. Kwanza kwangu mimi, okay. Unataka niseme?
yes.
Unataka niseme?
Yani kuwa mkweli.
Okay.
Yeah.
Mi siku zote nakuwaga mkweli na mwazi. Okay, nitasema ukweli na uwazi.
Yes.
Kwanza watu wengi nimeona wana complain kuhusiana na mtoto kuwekwa category moja na mimi. Mi I don't complain kwa sababu pale haikuwa mtoto wala mkubwa, wote tulikuwa ni waigizaji tunawania tuzo moja. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo sio mbaya, ilikuwa tu ni iko sawa.
Yeah.
Cha pili ni kwamba Watanzania wengi hatuna uelewa wa masuala ya tuzo. Wengi tukiwekwa tu pale hawataki hata kutazama ile filamu ambayo mimi nimekuwa nominated.
Nominated.
Wanataka tu wajue tu kuna nani, kuna Monalisa. Monalisa ni msanii mzuri. Tunakosea. Yaani tusifanye kwa kukariri kwamba Monalisa ni msanii mzuri atawazidi wenzie hawa, yani kwa kuangalia picha. Au usiangalie experience ya mtu, kwa sababu ukiangalia, ungetaka kuangalia experience pale kwenye category yote hamna mtu ambaye ananifikia kwa experience kwenye filamu, tuseme tu kweli. Lakini sasa hiyo ukiingizwa kwenye nomination, hatuangalii ulifanya nini mwaka juzi, miaka majuzi, yani tunaangalia ulimefanya nini kwenye hii filamu husika.
Yeah.
Sasa nikija kwa nini kashinda Kamwene, mimi sijui. Majaji nadhani wao ndo wameona wakaona Kamwene amefanya vizuri kushinda sisi ambao tumecheza hizo filamu.
Anafaa.
Ehe. Kibaya tu ni kwamba nadhani hicho ndo walichokosea, kwamba walisema hizi category tunawaachia nyinyi mvote.
Nyinyi.
Kwa hiyo watu wakaamini wameachiwa, wakavote walivyovote. Sasa baada ya kuvote then unawaambia kama mmevote kura zenu hazijatosha, zimemtosha Kamwene. Hapo ndo palipoanza kuwa na mkanganyiko.
Mkanganyiko. Yeah.
Lakini baadaye wanakuja kusema kwamba 40% ilikuwa for voters and 60% kwa judges. They were supposed to say this or that before hata hawajasema, umeelewa?
Before. Exactly.
Wangesema hivyo watu wangekuwa nayo kwenye akili yao, isingeleta mkanganyiko wowote.
Yeah.
Na kwa kusema hivyo basi moja kwa moja unaona kwamba 60% ya majaji iliwaendea Kamwene, so wana right ya kushinda kama nilivyosema mwanzo, wako sawa kushinda.
Kamwene. Yeah.
Lakini je, tukirudi sasa kwenye hiyo filamu yao, kweli kwenye hiyo filamu wamecheza kiwango cha kudeserve kushinda hiyo tuzo?
Do they deserve? Kweli kabisa.
Sina jibu la kukujibu kwa sababu honestly sijaiona filamu yao. Nimeona tu kipande baada ya kuwa kimetapakaa kinachosema sepa. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi sijaiona hiyo filamu na siwezi kuwa judge kwenye hilo, lakini nawaamini kina Profesa Mhando ni watu wakubwa na wa respect sana, na kama wamesema wanastahili kushinda, basi tuseme wanastahili kushinda.
Nimefurahi sana leo kuwepo hapa. At least my body feels.
Yeah. Nimesikia vizuri sana na hivi niko busy busy na maandalizi ya Our Fest kwa kweli.
Yes. Anything cha mwisho ambacho ungependa kuzungumza about our fest?
Nimesikia. Mimi kwanza ningependa sana kuwaona wanawake wanajitokeza katika tamasha hili, kuchukua mabanda, kuweka bidhaa, lakini pia hata kama huna bidhaa zozote, njoo ujifunze kwa wenzako, uone wenzako wamefanya nini. Njoo usupport wenzio. Tunasema kila siku, oh, tukiwezeshwa sijui nini nini nini. Jamani, haya tujitokeze, tuchangamkie hizo fursa, tuje kwa wingi, tuangalie na vitu kama hivyo. Lakini pia niwakaribishe siku ya mwisho ya utoaji tuzo, mje mwashangilie, muone akina nani watatoka na tuzo za Our Fest za kwanza kabisa, na tujifunze kutoka kwao.
Yeah.
Na tuje pia, na mje pia kusupport Our Fest. Kitu amefanya mwanamke, tusapotiane jamani, eh?
Exactly. I know, right?
Tusapotiane. Alafu kutakuwa na entertainment za kutosha, huwezi amini.
For real?
Yes.
And we are looking forward to the big day. Probably yani itakuwa ni history in the making.
Yeah, let's make the history together.
Yani wanawake tunaweza, wanasema.
Kwa nini tusiweze?
Yeah. Strong women kabisa.
Tunaweza, tunaweza, tunaweza.
I say, mimi I think I'm done here.
Okay.
Nahisi nimemaliza Monalisa.
Kwaheri bwana.
Trust me. Utaniona.
Refresh.